Tulikuwa tunaomba kiongozi wetu asijaribu kupelekwa mahali popote. Kiongozi wetu alikuwa anatuangalia sana. Kiongozi amefanya hadi na reform. Mimi nilikuwa mtu wa barabara, lakini reform juu ya Kabumba. Kiongozi wetu tungeomba tu mumwache abaki hii kaunti yetu ya Nairobi. Hivyo kiongozi wetu alikuwa anatuangalia sana.
Mambo ya Mombasa, sisi tunaitwanga hapana tambua. Sonko ni wa Nairobi. Yeye tunamwambia kuja na chama ya Unga Revolution. Hiyo ndio chama tunajua. Baba wa Nairobi, Gideon Mbuvi, Mike Sonko.
Mike Sonko Mbuvi, kwa sababu tunampenda sana, anapendwa sana na wamama hata wazee. Tumekuja hapa tumesikia ako hapa na tukajileta sisi wenyewe. Tukuje tuseme tunataka asimame Nairobi, hatutaki atoke huku, tunataka akae huku.